Kama sasa rais amepanga kufukuza Justice Martha Koome. And I want to tell you, my people of Meru, huyu rais tulimchagua, tulimpenda. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo, mtu mzuri. Alitudanganya, hakutudanganya? Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kiti kumaliza watu ya Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua, amemfukuza. Akarudi akafukuza Mithika. Sasa amepanga njama ya kumfukuza Martha Koome, na amepanga pale kotini, anahonga watu kufukuza Martha Koome. Mimi nakuuliza Rais William Ruto, hii watu ya mlima walikupenda, walikupatia kura, uliwadanganya na Biblia, umeamua kumaliza watoto wote kutoka mlima. Kiongozi yeyote ambaye ako na msimamo, umetupangia njama ya kutufukuza katika serikali katika Kenya.
Rigathi Gachagua is breathing fire again pale katika ibada ya kanisa kule Meru. Ameweza kumkemea vikali Rais William Ruto na Kithure Kindiki. Last week kulikuwa na forum ya viongozi kutoka Igembe North ambapo walikuwa wamealikwa na Deputy President ili waweze kuja kumwelezea ni maendeleo gani ambayo wanaona aweze kuyatilia mkazo ama kuyapatia priority. Na Rigathi Gachagua anasema before wachukue kiti hiki tayari walikuwa tayari na ile economic forum ya watu wa Mlima Kenya ama pale Meru, na priorities ambazo wako nazo tayari walikuwa washapanga zile priorities zenye wananchi wa pale Meru wanahitaji kama maji, stima, barabara na kadhalika. So anashangaa inakuwaje kiongozi utumie pesa ambayo inafaa kushughulikia wagonjwa ama katika matibabu, katika kununua madawa za wa Kenya ama wagonjwa ambao wanaumwa hapa nchini ama wanataabika hapa nchini, utumie pesa hizo kuweza kuzitumia kuhonga viongozi wa Meru ili waweze kuelezea priority zao ni gani. So ameclaim kuwa viongozi wa Meru walikuwa wanahongwa 5000 ama watu ambao walikuwa wameitwa kwenye ile forum walikuwa wanahongwa 5000 ili waweze kuelezea Kindiki ni priorities gani ambazo watu wa Igembe North wanazihitaji za kwanza. Na vile vile pia ameweza kuelezea watu ama ameweza kuwashauri kama unapewa pesa hizo za William Ruto, hizo ni pesa ambazo zimelaaniwa, ziko na damu ya Gen Z, usijaribu kuzichanganya na pesa zako za mfuko. Hizo pesa ukizipata zipige nazo sherehe. Ameambia watu ukipewa pesa na William Ruto, hizo pesa usijaribu kuweka kwa mfuko wako ama kununua mbuzi upeleke kwa boma yako. Hizo pesa unafaa upige nazo sherehe ama uzitumie pale pale na uzimalize pale, sababu zile pesa ni za laana ama ziko na damu ambao ya vijana wa Gen Z. So vile vile ameweza kudea William Ruto. Kumekuwa na debate ambayo inaendelea sasa hivi kuwa huenda next week Martha Koome ama CJ Martha Koome akabanduliwa kutoka ile nafasi yake, na anasema William Ruto tayari ameshahonga watu na tayari kuna huo mpango wa kuweza kumtoa ama kumtimua Martha Koome ambaye anatoka pale Meru. Pia vile vile kulikuwa na ule Linturi ambaye alikuwa ni CS, Linturi Mithika pia aliweza kutimuliwa, pia ni wa jamii ya Meru. So anasema jamii ya Meru imekuwa targeted baada ya yeye kuwa impeached. Akakuja akaona saa baada ya kuimpeach kutoa Linturi ameweza kuja kuimpeach Gachagua na sasa hivi anataka kumtoa Martha Koome. Sasa ni kama wanalengwa sana sana hasa jamii ya Meru, na ameweza kurai watu wa Meru ikiwa Ruto atajaribu kumuondoa CJ Koome ataitisha maandamano makali sana, na amemuonya rais kama atajaribu kumtoa CJ Koome asiwahi jaribu kukanyaga mguu wake pale Meru, asiwahi jaribu kukanyaga Meru kwa maisha yake yote. Unaona? So Gachagua is very serious about this na ameweza kumuonya Rais Ruto na kumwelezea kuwa wamekuwa wakiimpeach watu wa jamii ya Mlima Kenya ama kuwanyang'anya vyeo vyao, lakini wamekuwa wakinyamaza, but this time round they are not going to keep quiet. He's going to lead the demos, na ameweza kuwaomba wakazi wa Mount Kenya itakapofika 2027 waweze kuwatoa wale sycophants ama wale vibaraka wa William Ruto ambao wamesimama na yeye mpaka sasa hivi, ambao hawazingatii masuala ama mahitaji ya watu wa Mlima Kenya. Hawa nadhani anazungumzia watu kama kina Kimani Ichung'wah. So anaomba itakapofika 2027 wale watu ambao wamesimama na William Samoei Ruto waweze kuonyeshwa mlango wa kwenda nyumbani kwao kabisa. So ameweza vile vile kumwambia William Samoei Ruto, kama wewe ni mwanaume, mbona unapigana na mwanamke? Pigana na wanaume wenzako. Why fighting CJ Koome? Yeye ni mwanamke tu, kuja upigane na wanaume wenzako. So ameweza kuwarai pia vile vile kuambia wananchi wa Mlima Kenya wasikuwe na wasiwasi, tayari ameshatengeneza chama chake kiko tayari kabisa, engine inanguruma, gari inamwaga maji na yeye ndio atakuwa driver. Hawatafanya another mistake kwenda kwa Kwa campaign ama kuenda kwa kinyang'anyiro chochote bila kuwa na their own political party. So tayari hiki chama cha Riggy G kiko ready na ameweza kusema kuwa atakizindua itakapofika mwezi wa tano, na kwa wale watu ambao wamekuwa wakisaliti jamii ya Mlima Kenya, they should be ready to suffer for the next 50 years, sababu hakuna mtu yoyote tena ambaye atayetokea ambaye ataye kuja kusaliti jamii ya Mlima Kenya. Wameshakubali mistake zao, waliona penye walikuwa wamekosea, na sasa hivi wako tayari kuweza kuhakikisha kuwa William Samoei Ruto anakuwa one term president. So Gachagua has a very tough message for William Samoei Ruto. So 2027 kitaeleweka kabisa. Tayari gari ya Rigathi Gachagua engine inanguruma na inatoa maji kwa exhaust pipe, inamaanisha engine bado iko fresh, engine bado ni mpya. So kama Ruto ataamua kumtoa CJ Koome, tutajua, lakini Rigathi Gachagua ameshampatia warning asijaribu kukanyaga Meru ikiwa atamtoa CJ Koome.